Leo tunazindua pia kampeni yetu ya Jiongeze Tuwavushe Salama. Hii kampeni tayari tulishaizindua katika ngazi ya mkoa, na sisi wakuu wa wilaya pamoja na wakurugenzi na waganga wakuu tulipata nafasi ya kushiriki uzinduzi wa kampeni hii pale mkoani. Kwa hiyo katika ngazi ya mkoa kampeni hii tayari ilishazinduliwa. Sasa tulikuwa na kazi ya kuishusha kampeni hii katika ngazi ya wilaya na ngazi za chini. Na leo tunaizindua katika ngazi ya wilaya. Sio mwisho. Kimsingi inapaswa tukaizindue katika ngazi ya kijiji ambako hivi vituo zahanati na vituo vya afya ndiko viko, ndiko wananchi wanakoishi. Na kazi hiyo DMO tukaifanya. Sisi tutakaa hapa wilayani tutajiridhisha, lakini bado tutakuwa na kazi ya kuipeleka kampeni hii kwa wenye nayo, kwa wananchi wenyewe. Kwa hiyo si vibaya, na mimi nitakuwa tayari kushiriki mahali popote katika ngazi hizo, kwa sababu lengo tunataka tumfikie mwananchi, tuwafikie akina mama na akina baba na wanafamilia waliko kwenye vijiji. Ndio nikasema wale watakaoandaa wakasema tunakwenda kuzindua na huko, mimi nikialikwa nitakuwa wa kwanza kuwahi, kwa sababu ndipo ninapoamini kuwa tija na lengo la kampeni hizi ndiko tunakolenga. Lakini la pili, nafahamu kwamba leo pia ni uzinduzi, lakini ni mwendelezo wa kampeni yetu mpya ya bima ya afya ya jamii iliyoboreshwa. Ameeleza vizuri mganga mkuu wa wilaya, tumekuwa na bima ndani ya wilaya yetu, na nafahamu hadi mwezi Juni, mwisho wa mwezi Juni tulikuwa asilimia ngapi? 40 na kitu. 44. Tulikokota sana kwenye kampeni ile. Mwaka 2016 wakati nakuja tulikuwa asilimia 7. Mwezi wa sita mwaka, au tulipoanza mwaka wa fedha mwezi wa 7 2016 tulikuwa asilimia 7. Leo asilimia 44 si haba, lakini bado nataka kusema bado sana. Kitambulisho ni kimoja cha kaya, halafu unatibiwa kwenye kituo kile kile tu ulipojiandikisha. Kwa hivyo kama ni zahanati ya kijiji fulani ni hapo hapo tu. Sawa. Ukitembea, ukisafiri kidogo, je, hata ukatoka hapa Loliondo ukaenda Endulen ukapata shida huko namna gani? Je, ukitaka kwenda kituo cha afya kutoka kwenye zahanati wanakwambia hii huko haifanyi kazi. Sasa ilikuwa na changamoto nyingi. Kwa hiyo serikali ikasema kwa nini mwananchi ni huyu huyu? Sasa tuboreshe, mwananchi atakayekata bima, kaya itakayekata bima. Kwanza ninavyofahamu kila mwana kaya atakuwa na kitambulisho chake, si ndio? Ndio. Sasa hivi kila mwanakaya atakuwa na kitambulisho chake kama zilivyo zile bima zingine za NHIF. Lakini pia unaweza ukatibiwa popote kutoka zahanati, kituo cha afya, hospitali ya wilaya mpaka mkoani. Si basi umemaliza kwa 30,000 ile ile. Kwa hiyo tuipongeze serikali na Wizara ya Afya hususan kwa kuliona hilo. Hilo ni moja.
Lakini pia ndani ya wilaya yetu tulikuwa na changamoto nyingine ya vituo vya kutolea huduma kutokuwepo au kuwa vichache. Sasa nafahamu tunazo zahanati sasa hivi zinafika takriban ngapi? 29. Vituo vya afya vinakwenda kuwa karibu 6-7 na hospitali zitakwenda kuwa 3 sasa hivi, si ndio? Endule ni pale najua na penye tumeanza bima ya afya au bado pale watatumia haya. Kwa hivyo sasa huduma hizi, vituo hivi vimetawanyika, hakuna kisingizio kwa mwananchi maana kwa kweli kutembea kilomita 50 sasa hata maana yake hakuna. Hakuna sababu kwa sasa. Na ndio maana nilipoambiwa kwamba tuna maafisa waandikishaji, wanaitwa waandikishaji, nimeona ni mpango mzuri sana. Maafisa hawa tukienda kufanya kazi na watendaji wetu wa vijiji na kata, maana tatizo letu lingine, tukienda kule maafisa sisi tunajiona na sisi tuna kazi. Tunaye mtendaji wa kijiji pale, tunaye mtendaji wa kata, kurugenzi upo. Kila kata tukiweka malengo na maafisa waandikishaji wapo, hakuna sababu kwa nini ndani kufikia mwezi Disemba tusiwe tumevuka zaidi ya 50% ya uandikishaji kwenye mfuko huu wa afya ya jamii, bima ya afya ya jamii. Hakuna sababu. Kwa hiyo tujipange tu vizuri, tukafanye kazi kwa kushirikiana, itaboresha sana maisha yetu sisi wananchi. Na nafahamu kwamba wakati mwingine ukifanya kazi bila malengo hutapata matokeo. Kwa hiyo naamini malengo yatawekwa katika ngazi ya vitongoji, vijiji na kata. Na wakati mwingine si vibaya kushindanisha vijiji na kata ambazo zitakuwa zimefanya vizuri, tukavitambua, na vile ambavyo bado havifanyi vizuri tukavitambua. Itasaidia kuwapa hamasa na motisha wale wanaofanya vizuri, lakini pia kuonyesha wale wasiofanya vizuri kwamba ni sehemu ya watu wanaotaka kutukwamisha.